Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa kivita huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba mashambulizi ya anga ya Israeli kwenye jengo la ghorofa 5 la makazi huko Beit Lahia kaskazini mwa Gaza yamesababisha vifo vya takriban watu 34, shirika la ulinzi wa raia la eneo hilo linasema. Shirika hilo lilinukuliwa na AFP lilisema wengi waliofariki ni wanawake na watoto, huku makumi ya watu wakihofiwa kuwa chini ya vifusi. Watu 7 pia walijeruhiwa. Jeshi la Israeli limesema limekuwa likishambulia maeneo ya wanamgambo kaskazini mwa Gaza, ikiwemo Beit Lahia, katika jaribio la kuwazuia Hamas kujipanga upya. Kwingineko katikati mwa Gaza, mashambulizi matatu tofauti dhidi ya kambi za wakimbizi yamesababisha vifo vya watu 15, huku wengine 5 wakiuawa katika shambulio la ndege zisizo na rubani za Israeli huko Rafah Kusini, ulinzi wa raia uliongeza. Uwezekano wa kuokoa waliojeruhiwa unapungua kwa sababu ya ufyatuaji risasi unaoendelea na mizinga, msemaji wa ulinzi wa raia Mahmoud Basali alisema. Kilichosalia kwenye jengo la makazi huko Beit Lahia ni rundo la vifusi na saruji iliyovunjika na vipande vya chuma vilivyosokotwa vinavyotoka kwenye magofu. Mwanaume mmoja ambaye familia yake iliishi katika jengo hilo lakini alikuwa anakaa mahali pengine alisema, akinukuliwa na AFP, "Sote tulifikiri kwamba kifo kilikuwa karibu. Eneo lote lilikuwa linatetemeka." Jeshi la Israeli lilisema mashambulizi yake kaskazini mwa Gaza yaliyoanzia Jabalia na kuzidishwa hadi Beit Lahia yalihusisha mashambulizi kadhaa usiku kucha kwa kile ilichokiita lengo la kigaidi katika eneo hilo. Iliongeza katika taarifa yake kwamba kumekuwa na juhudi za kuendelea kuwaondoa raia kutoka eneo la vita, lakini wakazi wengi wa eneo hilo hawataki kuacha nyumba zao. Bwana Baseli alisema familia 6 ziliishi katika jengo lililoharibiwa huko Beit Lahia. Mwanamke mmoja katika eneo hilo alielezea hasira yake kwa BBC News. Tumewakosea nini watu? Tumewasababishia madhara gani? Tumefanya kosa gani? Tunakaa majumbani mwetu, mbona mnatufukuza? Wakati hayo yakichomoza, tunafahamishwa kwamba msemaji wa Hezbollah Mohamed Afifu ameuawa katika shambulizi la Israel mjini Beiruti, mauaji hayo yakithibitishwa na mkuu wa wanajeshi wa Lebanon. Shambulio lilipiga makao makuu ya chama cha kisiasa cha Baath katika eneo lenye watu wengi la Ras Al Naba Jumapili iliyopita, ni kulingana na vyanzo vya habari vinavyomilikiwa na serikali ya Lebanon. Afifu, ambaye ni mmoja wa wachache waliobakia wa kundi hilo, alionekana mara ya mwisho Jumatatu wiki jana akitoa taarifa katika kongamano la mashinani kusini mwa Beiruti ambako kundi hilo limekita kambi. Shambulio hilo limeua watu 4 na kujeruhi 14, linajiri kufuatia kampeni ya Israeli dhidi ya Hezbollah ambayo imeongezeka tangu mwishoni mwa mwezi Septemba. Shambulio hilo linaonekana kama sehemu ya mkakati wa Israeli wa kulenga Hezbollah zaidi ya viongozi wa kijeshi. Zaidi ya watu 3400 wameuawa nchini Lebanon tangu Israeli ilipoanza kuzidisha mashambulizi yake kufuatia msaada wa Hezbollah kwa Hamas. Vita hivi vimesababisha zaidi ya watu milioni 1.2 kukimbia makwao. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.